Ambao wamejitokeza kupata ujuzi katika taaluma mbalimbali. Kulingana na msimamizi wa chuo hicho Peter Wandera, chuo hicho ambacho kina wanafunzi zaidi ya 700 kina upungufu wa miundo msingi, ambapo imewalazimu wanafunzi kurundikana katika darasa moja huku kukiwa na uhaba wa vifaa muhimu vya kusomea. Mwenyekiti wa chuo hicho Heronino Wesonga alisema iko haja ya serikali kuu pamoja na zile za kaunti kuhakikisha zinawekeza pakubwa katika vyuo anuwai nchini kukidhi mahitaji ya wanafunzi wanaozidi kujitokeza kujiunga na vyuo hivyo ili kupata ujuzi.
So currently the institution is experiencing a number of challenges due to the rise of the number of population of the trainees. We have a lack of enough tools and equipments. And when we talk about tools and equipments, we are talking about modern tools and equipments that are in line with the changes in technology. So we also don't have enough workshops. The workshops we are operating in are dilapidated since the school was established in early 70s.
Vocation training compared to other trainings in this country. So I think if the county government puts a priority or some effort in vocation training, we are likely to achieve more.
We are all over 50 students. Na mashini ndio shida. Nyingi zinasumbua, so we just have to share. Hata kama ulikuwa na kazi zako unataka kufanya, ni lazima ucommunicate na mwenzako, ashone kidogo, alafu baadaye akuletee.
Ukiangalia hata huko ndani blow dry tuko nazo tatu peke yake. Kama mashini za kunyoa, mashini ni mbili yenye inafanya, ingine haifanyi. Ukiangalia dryer, dryer ni moja hii yenye iko kwa ukuta. Ingine tukikuja nazo tunatembea nazo lakini hazifanyi vizuri.
Sana kujulisha walemavu walioko kule nje kuwa kama hawana kitu ya kufanya wakuje wajiunge na sisi hapa. Kuna courses za kutosha ambazo wanaweza fanya na iwasaidie mbeleni.
Graduate from this institution, most of them go to major hotels. We have those that go to major companies and they are very productive.
Na mtazamaji, niruhusu nipumue kidogo tu, lakini taarifa zetu za Mbiu ya KTN tunarudi.
KTN News. Get the whole story.
Keep your toilet clean.
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.